Ikiwa ni siku chache baada ya maamuzi ya Baraza Kuu la Chadema kuridhia kuwafukuza wanachama 19 wa Chadema ambao walikuwa bungeni wakidai kuwa wamewakilisha chama kwa tiketi ya chama hicho. Mheshimiwa Spika leo Mei 16 ameelezea na kuweza kufafanua kuhusiana na wabunge hao kuwa huwezi kutoa uamuzi wowote kuhusiana na sakata hilo kwa sababu wanachama hao wamefungua kesi mahakamani. Kuhusiana na sakata hili, kutaka kupata taratibu za kisheria na inakuwaje katika taratibu hizi, tumeweza kupata wakili Paul Kisabo ili aweze kufafanua jambo hili.
Nimesikia kauli ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hatatoa uamuzi, hatatangaza kwamba viti 19 vya vilivyokuwa vya wabunge wa viti maalum Chadema kwamba viko wazi ili Chadema iweze kupeleka majina mengine bungeni. Uamuzi huu sio sahihi kwa sababu kwa mujibu wa ibara ya 71 ibara ndogo ya kwanza F ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 inasema wazi kwamba mbunge atakoma kuwa mbunge endapo atakoma kuwa mwanachama wa chama cha siasa ambacho wakati akiwa mbunge hicho chama kilimteua au kilimchagua. Kwa hiyo basi hawa waliokuwa wabunge 19 wameshafukuzwa wanachama, hawana sifa za kuwa wabunge kwa sababu wameshafukuzwa wanachama na katiba iko wazi. Kitendo cha kusema spika kwamba hawa watu wamefungua kesi mahakamani na kwamba mahakama ndo chombo cha mwisho katika masuala ya kutoa haki. Ni kweli mahakama ndo chombo cha mwisho katika masuala ya kutoa haki, lakini katiba iko wazi kwenye jambo hili kwamba mtu anapofukuzwa wanachama anakosa sifa za kuwa mbunge. Kwa hiyo automatically baada ya wao kufukuzwa wanachama walikosa sifa za kuendelea kuwa wabunge regardless ya kwamba wameenda mahakamani kufungua kesi. Hicho ni kitu kingine. Na ibara ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko wazi, inasema kuna mihimili mitatu: bunge, serikali na mahakama. Kwa hiyo kitendo cha spika kutoa uamuzi kwamba hawezi kutangaza nafasi zile ziko wazi, ana subject, yani anafanya muhimili wa bunge ujisubject kwenye muhimili mwingine ambao ni mahakama, na ujisubject hicho ambacho sio sahihi. Lakini pia hakuna oda ya mahakama inayosema kwamba hawa watu waendelee kuwa wabunge. Lakini pia hiyo kesi, bunge sio sehemu ya ile kesi, bunge sio respondent kwenye hiyo kesi. Hawa watu wameenda mahakamani kupinga wao kuvuliwa wanachama. Kwa hiyo kesi hiyo ni kati ya wao na chama ambacho walikuwa, lakini sio wao labda na bunge. Hakuna oda ya mahakama. Unasemaje kwamba huwezi kutangaza nafasi kwamba hizi ziko wazi? Hii ni kinyume cha sheria ya vyama vya siasa, kinyume na sheria ya uchaguzi, lakini pia mostly yani ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 71. Kwa hiyo uamuzi aliotoa spika sio sahihi na sio sahihi hata kidogo. Tarehe 26 mwezi Julai mwaka 2017 maamuzi kama haya yalishawahi kutolewa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, ambapo alitoa uamuzi wa bunge kwamba wabunge waliokuwa wanachama wa CUF walifukuzwa wanachama wao. Kwa hiyo alitoa tamko, alitoa uamuzi wa bunge kwamba wabunge hao wamepoteza watu wao wamepoteza sifa za kuwa wabunge, na kwa hiyo alitaarifu Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na chama kuhusiana na uwazi wa hizo nafasi ili ziweze kujazwa, maana taratibu zingine za kisiasa zilipaswa zifanyike kujaza zile nafasi. Kwa hiyo hata Dr. Tulia alipaswa kutoa uamuzi ambao unaendana na katiba, kwa sababu katiba inasema mbunge atakoma kuwa mbunge pale ambapo atafukuzwa, atakoma kuwa mwanachama wa chama cha siasa. Hawa watu wameshakoma kuwa wanachama wa Chadema, kwa hiyo hawana sifa za kuendelea kuwa wabunge, na alipaswa tangaze tu kwamba nafasi zile ziko wazi, taratibu zingine zifanyike kwa ajili ya kujaza zile nafasi kwa mujibu wa sheria.